Utatembea, utatembea kwa kujidai, maana aliye ndani yako ni mwamba usiotikisika. Utatembea, utatembea kwa kujidai, maana aliye ndani yako ni mwamba usiotikisika. Usiogope hao watakapokuja kukupigia kelele wakati wa jaribu lako.
Ili lifanyike baraka, ili lifanyike uponyaji. Na wako watu Mungu wanahitaji kukutana na neno lako. Yesu, tuhudumie, tumia mtumishi wako, mwongoze sasa na mapenzi yako Bwana. Saidia kanisa lako wote waliokusanyika Bwana. Endelea kutujalia hii neema ya kulisikia siku ya leo neno lako. Neno lako tu linatosha mno Bwana, kutufinyanga, kutuumba kwa upya, kututengeneza, kutufanya watoto wako, kutufanya watumishi wako, kukaa nyumbani mwako siku zote za maisha yetu. Na ndilo Bwana unalolikusudia. Nami ninaomba neno hili likatusaidie. Bwana ni mtakatifu. Sasa pokea sifa na utukufu. Najua mcholi wako utamtumia na watakatifu wako Bwana utawatumia kwa kadiri wewe upendavyo. Tupe neema kulisikia neno, ili neno hili Mungu lipate kufunuliwa, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Ona nami nitakuwa nao watakapoitwa na.
Niendelee kuwashukuru watu wote ambao tumepata nafasi ya kuweko mahali hapa. Lakini pia niwashukuru watumishi wa Mungu kutoka Inland TV ambao wapo hapa wanatuweka hewani na wamefanyika baraka sana katikati ya kanisa letu, na sisi tunawapenda, tuseme tena na leo kwamba tunawapenda sana. Amen. Na tunawaombea watumishi wa Mungu hawa, maana wanasapoti kupeleka injili mahali mahali, watu wanaona, wanashuhudiwa, wanahubiriwa. Kwa hiyo Mungu wa neema awabariki sana Inland TV, na mimi niendelee kuwakaribisha watu wote, hata wale ambao wanafuatilia Inland TV yetu ya kanisa letu la Afrika Inland Church Tanzania, mahali walipo, ambao wataendelea kufuatilia, ni wakaribishe pia, karibuni sana, ili tuweze kushirikiana pamoja nasi katika ibada hii ya siku ya leo. Fungua Biblia yako, fungua Biblia yako katika somo letu la pili. Kwa wageni unapofungua, nitaendelea kujitambulisha kwa wageni. Utaendelea kunifahamu. Fungua Biblia yako, Injili ya Yohana sura ile ya 3 na mstari wa kwanza, nitasoma na kuendelea. Kabla sijasoma sasa, nijitambulishe. Mimi naitwa Yusufu Moru, ni mchungaji katika kanisa la Afrika Inland Church Tanzania. Kwa neema ya Mungu ninamtumikia Mungu mahali hapa pastoreti ya Usagara na Local Church ya Usagara, tukiwa chini ya diocese yetu ya Mwanza na jimbo letu la Bukumbi. Kwa hiyo kwa wageni tayari mmeshanifahamu. Nadhani tumekwisha kufika kwenye kitabu chetu kikuu cha mada yetu. Wiki majuzi iliyopita tulisema tutakuwa na mada ya inayozungumza kuzaliwa mara ya pili. Miezi mitatu, mwezi wa 6 na wa 7 na wa 8, tutakuwa tumeelewa nini maana ya kuzaliwa mara ya pili. Miezi mitatu tutakuwa na mada moja peke yake, kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo tutakaposimama, yeyote atakayesimama atazungumza habari ya kuzaliwa mara ya pili inamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe. Niombe nisome sasa somo letu. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimuijia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia, hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Vuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui utokako, hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Amini amini nakuambia kwamba lile tulijualo twalinena, na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamuukubali. Ushuhuda wetu hamuukubali. Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyoinua yule nyoka jangwani, mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminiye awe na uzima wa milele katika yeye. Chapa makofi kwa neno la Bwana. Asante sana. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, tunayo mada hii ambayo tunaendelea nayo. Wiki majuzi tulizungumza mambo matatu muhimu, sababu za kujifunza somo hili la kuzaliwa mara ya pili. Tulisema kwamba ziko sababu tatu, na zitaja tu kwa muda mfupi sana, ili uelewe hata ambaye ukuwepo kwamba tunafikia hatua ipi ambayo tunakwenda kuendelea nayo. Tulisema ziko sababu kuu tatu za kwa nini tunajifunza somo hili kuzaliwa mara ya pili. Tukasema watu wengi hawaelewi kuhusu habari hii ya kuzaliwa mara ya pili. Wengi wanachanganyikiwa sana wanaposikia habari ya kuzaliwa mara ya pili, ina maana gani katika maisha yao. Hii tulilisema kwa upana zaidi. Sababu ya pili ambayo tulizungumza, tukasema ili waliozaliwa mara ya pili wafahamu ni nini Mungu amefanya ndani yao, yaani waliomwamini Yesu Kristo wakazaliwa mara ya pili wajue zaidi nini Mungu amefanya katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulisema kwamba kile kilichofanyika na kinachofanyika na kitakachofanyika wafahamu waliozaliwa mara ya pili. Tulizungumza sana habari hii ya kwamba mtu anapomwamini Yesu Kristo, anapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katikati ya maisha yake, kuna kitu kinafanyika, kuna jambo linafanyika, lipo jambo linafanyika katika maisha ya mtu. Leo tumeshuhudia mzee wetu amekuja kumwamini Yesu, akasema haya yote ninayavua hapa hapa kanisani. Ni ushuhuda pekee. Ukimuuliza nini alichokiona, nini anachosikia katika maisha yake, maana kila kitu lazima kithibitishwe. Kwa hiyo lazima ujue kilichofanyika na kinachofanyika hata wakati ulioketi mahali hapa na kitakachofanyika baadaye. Haya tuliyazungumza, sababu ya pili ya kujifunza mada hii ya kuzaliwa mara ya pili. Lakini sababu ya tatu ambayo imetufanya tujifunze mada hii, Bwana Yesu asifiwe. Tukasema kuna mamilioni ya watu wengi hawajaokoka, hawajakutana na Bwana katika maisha yao, hawajakutana na Mungu katika maisha yao. Milioni Ya watu wengi sana wanahitaji kuzaliwa mara ya pili, wanahitaji wokovu wa Bwana katikati ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe sana. Nikasema kuna wengi pia wamo hata katika makanisa, wanahudhuria ibada, wanatoa sadaka, wanaimba, lakini bado hawajaokoka, bado hawajaokoka. Maisha wanayoishi ni maisha yale ya zamani, sio maisha mapya, sio maisha ya kuzaliwa na Bwana mara ya pili. Wanaishi maisha mabaya yasiyompendeza Bwana. Namshukuru kijana wetu amesema amerudi kwa Bwana leo, maana aliishi maisha aidha, aliingia kanisani bila kujua nini kinafanyika. Na mimi kwa asubuhi ya leo nilimwombea ajue nini kilichofanyika siku ya leo, asirudi tena katika hali ile mbaya. Chapa makofi kwa ajili yake. Haleluya, haleluya. Mpendo wangu, vizuri kidogo, nilizungumza mengi siku hiyo, ni shida kuyarudia yote, lakini tulisema kuna watu wengi wanadhani kuzaliwa katika familia za kichungaji, kuzaliwa katika familia za Wakristo, wanasema mimi nimezaliwa mara ya ngapi? Ya pili, au nimeokoka. Hapana, hapana. Yesu anasema katika Injili ya Yohana hii hii, Yesu anamwambia Nikodemo alipofika mstari wa 16 wa sura hii ya Injili ya Yohana, mstari wa 16 akasema hivi: kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya! Maana yake ni kwamba kila mtu ana wajibu wa kumwendea huyu Yesu, ana wajibu wa kulipokea jina la Yesu, ana wajibu wa kuzaliwa mara ya pili ili apate kuwa na uzima wa nini? Wa milele katika maisha yake. Haleluya! Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa hiyo tulisema sababu hizi kwamba zipo sababu tatu ambazo tuliziainisha hapo, na sasa leo tunapenda tuongeze hatua moja ya kwanza kabisa kujifundisha, ya kwanza kabisa kuangalia namna gani Mungu anaweza akatuzaa, kwamba nini ambacho anakihamasisha katikati ya maisha yake. Leo ukisoma hapa mstari wa kwanza, nisome hadi wa 6 au wa 7 hivi, halafu niendelee na kipindi na hatua ya kwanza. Leo tunaanza hatua ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako kwamba leo tunaanza hatua ya kwanza. Mwambie wewe kwamba tunaanza hatua ya kwanza ya kuzaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Sikiliza hapa Mungu wa Yesu anavyosema. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimwijia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 7, Yesu anasema nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya ngapi? Ya pili, kwamba ni lazima. Yesu anaonyesha umuhimu wa mara ya pili. Na nini ndicho tunaangalia? Jambo la kwanza, umuhimu wa kuzaliwa mara ya pili. Kuna umuhimu gani?
Kuna umuhimu gani wa kuzaliwa mara ya pili? Hapa Bwana Yesu anaonyesha tu kwamba umuhimu wa kuzaliwa mara ya pili, kwamba huna budi kuzaliwa mara ya pili. Anaona kuna sababu nyeti sana kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi. Ndio maana Yesu analipa nguvu lile neno, analipa kipaumbele neno kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona uzima wa milele katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Umuhimu wake uko hivi. Biblia inatueleza, tuambia kwamba sisi ni wenye dhambi, tunahitaji wokovu, tunahitaji msamaha wa dhambi. Narudia kusema, Biblia inatueleza, Mungu anatuambia kwamba sisi ni wenye dhambi, tunahitaji wokovu, tunahitaji msamaha katika maisha yetu. Kwa hiyo Yesu anaposhughulika na Nikodemo, anaona tatizo la Nikodemo ni kwamba Nikodemo hajapokea msamaha, hajapokea wokovu katika maisha yake, na ndipo anaendelea kusema huna budi kuzaliwa mara ya pili. Anamuona ni mwenye dhambi, anamuona bado hajaipokea ile neema, hajaingia kwenye neema ya Bwana ambayo Mungu amemtuma Kristo kuja duniani. Bado Nikodemo anaonekana ni mtu wa dini, mtu wa dini ya Kiyahudi katika maisha yake. Yesu anaona umuhimu kwa Nikodemo kwamba umuhimu wa kuzaliwa mara ya pili anausisitiza hata katikati ya maisha yetu leo, hata wale wanaofuatilia ibada yetu kwamba ni muhimu sana kuzaliwa mara ya pili, ni jambo la hekima. Kwa hiyo sisi wenye dhambi tangu Adamu na Hawa walipokosa, ukisoma Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1 na kuendelea, utaona namna gani tulivyoanguka katika dhambi. Bwana Yesu amekuja duniani akiwa na ajenda katika maisha yake. Anakutana na Nikodemo, anamwambia Nikodemo, ukitaka uzima wa milele, ukitaka kusamehewa, ukitaka kufutiwa dhambi, sharti uzaliwe mara ya pili. Mwamini Yesu, mwamini Yesu, mwamini Yesu aliyetumwa, mpokee. Ukiendelea kusoma utaona Bwana Yesu anazungumza, anasema kwamba kama nikiwaambia mambo ya mbinguni mtaaminije? Kama mimi leo nawaambia mambo ya duniani na mimi niliyeshuka kutoka mbinguni, mtaaminije mambo ya mbinguni? Maana aliyetoka mbinguni ni mmoja peke yake, Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sasa anajaribu kuleta fundisho kuonyesha umuhimu wetu. Lakini pia ukisoma katika vitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 23 anasema bali wote, anazungumza Warumi 23 na Warumi 6:23, Warumi 3:23 anazungumza habari ya makosa yetu kwamba sisi wote tumefanya dhambi, hakuna mwema, tumekosa. Anasema sisi wote tumefanya dhambi. Lakini mstari wa hapo anasema ghadhabu ya Mungu pia iko juu yetu kwa watenda dhambi. Haya ni maneno tu yanayotuthibitisha ya kwamba sisi tulikosa, ni wenye dhambi. Na ndio maana Yesu anatushughulikia, anashughulika na ajenda ya kuzaliwa mara ya ngapi? Ya pili, ili tuwe kiumbe kipya. Wanasema yale ya kwanza yafute, halafu tuonekane wapya machoni pa Bwana. Maana yake ni kwamba anashughulikia mahusiano yetu na Bwana. Haleluya! Mahusiano yetu na Bwana yaliharibika. Mtu akizaliwa mara ya pili anatengeneza mahusiano yake na Kristo aliye hai. Tumesema ghadhabu ya Mungu, mtu ambaye hajaokoka, hajazaliwa mara ya pili, inamkalia katika maisha yake. Mtu huyu anaweza akawa anaimba, lakini ghadhabu ya Mungu iko juu yake, maana hajaokoka. Anaweza akawa anahubiri, lakini ghadhabu ya Mungu iko juu yake, maana hajazaliwa mara ngapi? Ya pili. Hukumu inamngoja. Anaweza akawa anajenga, anajitoa. Nilisema ghadhabu ya Kristo itakuwa juu yake. Yesu anajaribu kuleta mafundisho kwa Nikodemo kumwelimisha Ili mpaka ajue nini Mungu anachotaka katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 36, katika mazungumzo haya ya Nikodemo na Bwana Yesu, maana sura yote hii ni mazungumzo yake Yesu na Nikodemo, wanazungumza. Yesu anataka kumwelimisha, anamwambia. Kabla sijasoma niseme kwamba neno hili kuzaliwa mara ya pili ni neno la marejesho, la kurudishwa. Yesu anamwambia Nikodemo kwamba urejee kwenye uhalisia, maana uliharibika uhalisia. Anapozungumza Mungu kuzaliwa mara ya pili, hatuna budi, maana kwamba ni neno la marejesho, kurudishwa, neno la kurudishwa mahali ambapo mwanadamu anastahili kukaa, mwanadamu anastahili kuwa mahali ambapo anastahili aishi. Haleluya! Wangapi tunaelewana mahali hapo? Chapa makofi kwa Bwana. Nikwambie mpendo wangu, mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili bado hajarejeshwa mahali husika, bado yuko gizani, bado yuko kwenye utumwa, anatumikishwa na shetani. Lakini mtu akikubali Yesu anamwambia Nikodemo, amini amini, zinyaga na kuwera. Mtu akilipokea jina la Yesu Kristo atafanywa kuwa mpya katika maisha yake. Anatoka mahali alipo, anarejea kwenye uhalisia ambao Kristo peke yake anauhitaji katika maisha yetu. Bwana Yesu na asifiwe. Ukisoma Yohana hii tumesema Yohana 3:36. Ukisoma Injili ya Yohana 3:36, Yesu anamwambia Nikodemo, anasema amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu imemkalia katika maisha yake. Ni mazungumzo ya Yesu na Nikodemo. Leo mazungumzo haya yako kwetu, yapo katikati yetu. Yesu anafika kwa kuhitimisha sura, anamwambia chagua Nikodemo, chagua, chagua, chagua. Yesu akasema amwaminie mwana ana uzima wa nini? Wa milele. Asiyemwamini mwana hatauona uzima wa milele, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia katikati ya maisha yake. Chagua. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na nini wewe kama bado hujazaliwa mara pili, Mungu anatutaka kuchagua. Chagua uzima milele. Lakini mtu akimkataa Yesu anachagua maisha magumu, anachagua kuangamia. Kuna watu hawajaonyesha matokeo yao ya kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao katikati ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wote walio wengi wameshikilia dini, wengi wanaamini dini. Mimi ni Mroma Katoliki, mimi ni MCDI, mimi ni MAIC, mimi si ni Pentekoste, mimi ni PhD, sijui na nini. Wameshikilia dini, wanaamini dini katika maisha yao. Na wengi Yesu anawatazama kwa mtazamo wa pekee sana, anawatazama katika hali ya pekee sana kwamba kuna watu wameshikilia dini. Asifiwe. Kuna watu wanashikilia dini. Nikodemo alikuwa na dini ya Kiyahudi, alikuwa anaingia masinagogi kila inapoitwa leo, anaingia kwenye mahekalu kila inapoitwa leo, na tena alikuwa mtu mkubwa sana, lakini anafika kwa Yesu, Yesu anamuona tofauti katika maisha yake, anamuona huyu ni mtu wa dini. Ndio maana alifika mahali Yesu akawakemea Mafarisayo, akawaambia Yesu Mafarisayo waliokuwa wameshika dini, enyi Mafarisayo wanafiki, mnaoosha kikombe kwa nje. Mambo mengi aliwaambia katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 23, ukisoma yote utaona Yesu anawakemea Mafarisayo na waandishi, maana walikuwa watu wa dini.
Watu wa dini hawakuwa na Yesu, hawakuzaliwa mara ya pili. Wanakutana na Yesu, anawaambia hapana, ninachotaka mtu azaliwe na Yesu, azaliwe mara ya pili ili aiepuke hukumu. Yesu anasema usipozaliwa mara ya pili huwezi kuingia ufalme wa mbinguni. Anawakemea. Ndugu zangu, kama tuna mtu ameamini dini hapa, ni hatari katika maisha yako. Kuna watu wanajivuna mimi ni AIC, sisemi kusema AIC, lakini kuna watu wanaona dini AIC ndio wanaiamini kuliko kumwamini Yesu Kristo katika maisha yao. Nimesema hata warasi wengine wanasema mimi mwarasi, yani anaamini hivyo, hawezi kumwamini Yesu, ila anaamini mimi nilizaliwa katika dini ya RC, nimezaliwa katika AIC, nimezaliwa katika kanisa la TAG. Anaamini kanisa lake kuliko kumwamini Yesu. Yesu anawashughulikia hawa. Nikodemo anamshughulikia, anamwambia Nikodemo, hapana, hapana, usilete ujanja ujanja, hapana, nataka uzaliwe mara ya ngapi? Ya pili, ili uingie ule uzima wa milele katika maisha yako. Na mimi hii ndio ajenda yangu na mwito wangu kwamba unapaswa, kama hujazaliwa mara ya pili, haijalishi ulibatizwa, haijalishi hujabatizwa, lakini unapaswa kumwamini Yesu, fanyika kuwa mwana wa Mungu aliye hai. Ni hatari, mtu anajivunia uchungaji, mtu anajivunia uzee wa kanisa, mtu anajivunia uhudumu, mtu anajivunia uimbaji, mimi ni mwimbaji, lakini kumbe bado hasafiri na watu wanaosafiri. Ombi langu, zaliwa mara ya pili, kutana na Yesu Kristo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua dhambi inapofusha, ili uone mpaka uzaliwe mara ngapi? Ya pili. Yesu anazungumza na Nikodemo hapa, soma vizuri utaona. Anamwambia, amini amini Nikodemo, nakwambia mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi akaona. Anayeona ni mtu aliyezaliwa mara ya pili, akapewa macho ya rohoni, akaanza kuona hata mahali wengine hawaoni, yeye ataona kwa sababu amezaliwa na Bwana anayeona. Sio tunaona mahali pale kuna watu hawaoni, kuna watu hawasikii. Ili usikie neno la Mungu vizuri, zaliwa mara ya pili. Mpe Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Natamani kusikia makofi na vigelegele ikiwezekana kwetu sisi ambao tumezaliwa mara ya pili. Nimesema dhambi inapofusha. Tumezungumza habari ya umuhimu wa kuzaliwa mara ya pili. Yesu anahamasisha umuhimu huu kwa sababu alituona sisi wenye dhambi. Tukizaliwa mara ya pili tutapona, tutakuwa na uzima wa milele. Kwa hiyo dhambi inapofusha ili tuanze kuona, tuanze kuona baraka za Mungu, tuanze kubarikiwa na Bwana mpaka tuzaliwe mara ya pili. Yesu anashughulikia macho ya Nikodemo ya rohoni ili yafunguke, yaone umuhimu wa kuzaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Tuma kwenu kushughulika na mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili ili apate kuona kwenye ibada hii, akutane na Bwana katika ibada hii, ili Mungu aliye hai apate kumpokea katika ufalme wake. Uone, ukiona utaanza kuona furaha. Yesu akasema, mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Yaani unaweza kumtumikia Bwana, yaani hakuna kuchoka, ni raha, ni furaha. Haleluya, ni furaha. Ila mtu ambaye hajazaliwa ya pili amejaa manung'uniko, amejaa malalamiko, michango mingi, anaweza kusema hapa, yaani hapana. Ila mtu aliyezaliwa mara ya pili, ni kazi ya Bwana ni laini, yaani ni simple, yaani ni raha kumtumikia Bwana, ni furaha. Hutaona mzigo tena. Mzigo ni kama yule baba yetu mzee Nderembia ambaye amevua matendele yale, amevua yale hapa, na baada hapo atakwenda kuyachoma moto huko. Haleluya. Hili ni jambo langu la kwanza kwenye umuhimu wa kuzaliwa mara ya pili. Tuende jambo la pili. Jambo la pili ambalo Yesu mimi naliona hapa, Yesu ameona ni mengi.
Jambo la pili, umuhimu wa kuzaliwa mara ya pili. Kitu cha pili nimesema umuhimu wa kuzaliwa mara ya pili ni moja. Kwa hiyo tumezungumza sisi wenye dhambi ni A. B, tunazungumza tunahitaji kufanya upya kiroho. Kufanya upya kiroho. Tunaposema jambo la pili ni kufanya upya kiroho, Yesu anasema katika Yohana 3 mstari wa 3, kufanya upya kiroho, anasema hivi: Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Neno kuzaliwa mara ya pili ni kufanywa upya kiroho. Si unanielewa mahali pale? Kufanywa upya kiroho. Yesu anasema juu ya Nikodemo kwamba anahitaji kufanywa upya kiroho. Nikodemo akawaza, nitarudije tumboni mwa mama yangu mimi nikiwa mzee? Yesu hakuzungumzia mwili urudi tumboni, alizungumzia maisha ya rohoni. Haleluya. Anazungumza habari ya maisha ya rohoni, ya kuzaliwa mara ya pili kiroho, kufanywa upya kiroho. Ndio maana tulisema watu wengi wanachanganyikiwa sana kugusa habari ya kuzaliwa mara ya pili katika maisha yao. Omba kwa mada hii tuende nao mpaka mwezi wa 8, utakuwa umepata kitu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na leo Yesu ana ajenda na wewe kuhusu kufanya upya kiroho, kuzaliwa mara ya pili, kufanya upya kiroho ni pale mtu anapojifahamu kuwa au kujiona mimi ni mwenye dhambi, anatubu na anampokea Yesu Kristo, anamgeukia Bwana katika maisha yake, anageuka. Maana ya kufanya upya kiroho ni pale mtu anapojiona mimi ni mwenye dhambi, nimezaliwa katika dhambi, nimeishi katika utumwa. Sasa unabadilisha mtazamo wa maisha yako, unamgeukia Bwana kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Mtu huyu tayari sasa anapokea msamaha wa dhambi, anatubu na anapokea utakaso wa dhambi. Tito sura ya 3 mstari wa 5 tusome hapa. Amen.
Neno la Mungu linasema, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda,
Neno la Mungu linasema, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda,
bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili,
bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili,
na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen. Si kwa juhudi tulisema. Mtu mwingine anadhani wokovu unapatikana kwa juhudi zake. Si kwa juhudi, ila ni kwa sababu ya rehema za Bwana, za huyu Mungu kumtuma Yesu Kristo kuja kwetu, tukapokea masamaha ya dhambi katikati ya maisha yetu. Anasema tunapokea utakaso kwa kuoshwa kwa mara ya ngapi? Ya pili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu akimwamini Yesu Kristo akazaliwa mara ya pili, Roho Mtakatifu anakuja anakuosha kwa burashi ya damu ya Yesu. Yaani anakusugua dhambi zako zitakuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unasafishwa. Anasema kwa kuoshwa kwa mara ya pili kwa njia ya Roho Mtakatifu ndipo unafanywa kuwa mpya. Yesu anashughulika na Nikodemo, anamwambia Nikodemo, usipozaliwa mara ya pili bado hujaoshwa mpaka umkubali aliyetumwa na Mungu unayezungumza naye ambaye ni Yesu. Ukimkubali Roho Mtakatifu atakutakasa dhambi zako zote, haijalishi umeua, haijalishi umezini na wanawake wangapi, wanaume wangapi, ukimpokea Yesu Kristo dhambi zako zinafutwa, zinaoshwa, unakuwa kiumbe kipya. Ya kale yote yanafanya nini? Yanapita. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Tuthibitishe mambo haya. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Tuthibitishe kidogo hapo. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17.
Sura ya 5 mstari wa 17.
Mstari wa 17. Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo
Neno la Mungu linasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo
amekuwa kiumbe kipya,
amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Haleluya! Mara ya pili anaoshwa, ya kale yanapita. Ya kale yakoje katika maisha yako? Mambo ya kale yakoje katika maisha yako? Mimi ukiniuliza mambo ya kale nitasema nilikuwa mrefu, nilikuwa nafanya hivi. Ya kale yalipita, leo namtukuza Bwana katika maisha yangu.
Amen.
Haleluya! Ya kale yanapita. Kuna watu haya kale hayajapita katika maisha yao, bado wanaishi na tabia zile zile, wanaishi na maisha yale yale, yaani hakuna tofauti katika maisha yao. Yesu anasema, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili, mambo ya kale yatakusumbua, mambo ya makurugenzi yatakutesa, mambo ya kichawi yatakutesa, mambo ya kuomba yatakutesa. Lakini mtu akizaliwa mara ya pili, akaingia ndani ya Yesu, akakaa ndani yake, ya kale yanapita, ya kale yanapita. Haleluya, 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 haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Muulize jirani yako, ya kale yamepita au bado unayo? Muulize vizuri, aseme kama bado unayo ya kale, leo hayatubu. Tutokane na mambo ya kale. Haleluya, haleluya. Muulize ndugu jirani yako, je, unafikiri wewe ulishazaliwa mara ya pili? Bado hujamuuliza huyo, bado hawajaulizana. Muulize kwamba je, wewe ulizaliwa mara ya pili au hujazaliwa mara ya pili? Je, umekuwa kiumbe kipya? Ya kale yanapita. Muulize aseme kama amepita ndio au bado. Muulize, je, umeoshwa mara ya pili? Maana kabla mtu hajazaliwa mara ya pili, Biblia inataja ni mfu kiroho, amekufa. Waefeso 2 kisoma mstari wa kwanza na wa pili kuendelea, Paulo anasema kwamba nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Kabla hujaamini Yesu, mtu anakuwa amekufa, anatembea amekufa. Ili ufufuke, mpokee Bwana Yesu katikati ya maisha yako. Uwe hai, mpokee Yesu Kristo katikati ya maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Mfu kiroho kwa sababu ya dhambi, anakuwa hana jeuri ya kumsaidia. Hayo tumesema ya kujihesabia haki na kusamehewa, hawezi akafanya hivyo mpaka tu umwamini Yesu. Yesu anamwambia Nikodemo, amini, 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 amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona uzima wa milele katikati ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anamwambia Nikodemo, ili aone uzima milele mpaka awe amezaliwa mara ya pili. Ili dhambi iondolewe, ili dhambi zako zifutwe, kubali kuzaliwa mara ya pili, kumwamini Yesu. Mtu akimwamini Yesu Kristo, dhambi zinafutwa, ya kale yote yanafutwa, yanafutwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu anamwambia Nikodemo kwamba amini nakwambia Nikodemo, pasipo kuzaliwa mara ya pili dhambi haziwezi kuondolewa, dhambi haziwezi kufutwa, umbea hauwezi ukafutwa, uzinzi hauwezi ukafutwa. Ndio maana kuna watu wanaingia kanisani na kutoka bado ni wazinzi katika maisha yao, maana bado haijafuta ile kiu, ile hamu haijaondolewa. Yule mwanamke Msamaria, ukisoma sura ya 4 na kuendelea, anazungumza habari ya mwanamke sura ya 11 ya Injili ya nafikiri kwamba aliyekuwa ameteka, anaenda kuteka maji kila muda wa mchana, anakutana Yesu. Yesu anamwambia kwamba ungemfahamu unayozungumza naye angekupa maji yaliyo hai, wala usingeona kiu tena. Maana Yesu anachomaanisha ni kwamba ile kiu yako ya ukahaba inafutwa, ya umbea inafutwa, kila kitu kinafutwa. Ukizaliwa mara ya pili kinafutwa, unakuwa salama machoni pa Bwana aliye hai. Yesu anamwambia Nikodemo, mpaka ufanye hivi ili dhambi zako zifutwe, ziondolewe, uwe kiumbe kipya. Ili mtu alitii neno la Mungu mpaka awe amezaliwa mara ya pili. Mpaka mtu awe amezaliwa mara ngapi? Ya pili. Ili mtu alitii neno la Kristo, hofu ya Mungu imkamata katika maisha yake mpaka awe amezaliwa mara ya pili. Mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili hawezi kulitii neno la Bwana. Wanaolitii neno la Mungu ni wale waliozaliwa mara ya pili, wakapokea neno ukombozi katika maisha yao. Ili uwe mtumishi bora, mtumishi safi nyumbani mwa Bwana, uwe umezaliwa mara ya pili. Uwe umezaliwa mara ya pili. Mtumishi safi ambaye anabeba chapa ya Yesu Kristo, awe amezaliwa mara ya pili. Mungu atakutumia, atakuinua kiwango hata kiwango kingine. Kuna watu wanang'ang'ana kuinuliwa na Bwana wakati bado hawajazaliwa mara ya pili. Tamani kuzaliwa mara ya pili ili uone utumishi wako ulivyo bora. Lazima uzaliwe mara ya pili. Kuna watu siku hiyo nilisema mmejuzi kwamba watalia, hawataikanyaga mbingu mpya katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uondoke sasa kwenye network ya majungu, kwenye network ya shetani. Mchawi anapokutaka anakuona kwenye network yake. Unajua mchawi ili akuroge mpaka uingie kwenye 18 zake, si ndio? Kwenye 18 yake, si ndio? Ukiingiamo basi wewe umefungwa goli tayari. Ili uondoke kwenye network zao, uondoke kwenye mahusiano yao, zaliwa mara pili, mwamini Yesu. Mimi hapa nasema Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yetu, aliyekuja kwa ajili yetu, mimi sionekanagi kwenye kuku, sionekanagi kwenye maji, hata wakijipanga wachawi maelfu mia ngapi. Sawa, maana network ilishakatwa. Mtu akisema la pili inakatwa. Mchawi hana nafasi katikati ya maisha yako. Mchawi hana nafasi katikati ya maisha yako. Ili network yako ikate, uwe salama, ulale usingizi mzuri, mwamini Bwana katika maisha yako. Ukimwamini Yesu katika maisha yako, utasikia usingizi mzuri, utalala usingizi mwanana mzuri, usio na mawawa. Maana network zilishakatwa, hutakaliwa na tuzee tubiri kizee. Watu wengine wanaamka wamechoka, miguu migongo inauma, kumbe alichukuliwa akakaliwa na kazee mahala fulani, kakaanza kula chakula, kakamaliza kakakuacha hapo. Sasa ili network hizo zikate, pokea Yesu. Haleluya! Pokea Yesu kwa jina la Yesu, ndipo utakuwa salama, ndipo utakuwa hai katika maisha yako. Haleluya, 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 haleluya! Mpaka huo umezaliwa mara ya pili, ndipo utaona baraka za Mungu, ndipo utaona mkono wa Mungu. Kumbuka kuwa mpendo wangu, tunapokwenda kuhitimisha, naelekea mwisho. Kumbuka mambo haya, neno hili la msingi sana. Kumbuka kuwa Mungu ndiye anayetuwezesha kuzaliwa. Cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 5. Tunaposoma tutakuwa na maneno machache ya kutafuta kuhitimisha.
Petro wa kwanza sura ya kwanza
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 5.
mstari wa 3 hadi wa 5.
Yeah.
Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema,
ahimidiwe Mungu
ahimidiwe Mungu
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
ambaye kwa rehema zake nyingi
ambaye kwa rehema zake nyingi
alituzaa mara ya pili.
ametuzaa mara. Simama hapo hapo. Kwa rehema zake nyingi ametuzaa mara ya ngapi? Ni kwenda tu, ni kumwendea tu Yesu. Wala usisubiri. Kama una mashaka, Na kuzaliwa kwako kwa mara ya pili asubuhi ya leo na mchana huu, iko neema, iko baraka ya kumwendea Yesu. Kumwendea Yesu sio ushamba, kumwendea Yesu ni hekima, kumwendea Yesu ni hekima. Mtu akisema naenda kwa Bwana leo ili nitengeneze historia ya maisha yangu, namwamini Yesu leo ili nipate kuzaliwa mara ya pili. Endelea kusoma msomaji wangu.
Ili tupate tumaini lenye uzima
Ili upate tumaini lenye uzima
kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu,
kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu.
Nanyi
Nanyi tunalindwa na nguvu za nani?
za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Si umeelewa hapo? Maana huu mstari mimi ni wa mwisho sasa. Nazungumza machache alafu tunaahirisha ibada yetu. Tumesema kumbuka Mungu ndiye anayetuzaa. Tunazaliwa na Mungu, tunakuwa watoto wa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Si unaelewa hicho? Bila huyu Yesu kutuzaa sisi hatuwezi kujizaa. Anasema ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Ushindi unaonekana kwa Yesu Kristo. Ili upate tumaini lenye uzima, urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yako na yangu, mwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mpokee Yesu. Haya yote yaliyoahidiwa hapa, kuna mambo mengi, kuna uzima milele, kuna urithi usioharibika na usio na uchafu, una usionyauka uliotunzwa mbinguni kwa ajili yako na ya kwangu. Wote wale ya pili, Mungu ametuandalia vitu vya thamani katika maisha yetu. Yesu anamwambia Nikodemo mambo hayo. Mimi tangu nilipomwamini Yesu nilifanyika mtoto wa Mungu. Sijui wewe, la kujiuliza, la kujipeleleza. Nasema mimi tangu nilipokutana Bwana wetu Yesu Kristo, nilipomwamini Yesu, nilifanyika mtoto wake, nikalibeba tumaini lenye uzima, nikabeba tumaini lenye uzima katikati ya maisha yangu, nikaanza kufanya yale Mungu aliyoyafanya, nikaanza kuhubiri Injili kama Yesu aliwapenda watu, nikawapenda watu wote kwa jina la Yesu. Na mimi nakupenda kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tangu tu siku hiyo nikamwona Bwana katika maisha yangu, nikaanza kufanya yale Mungu aliyotaka kuyafanya. Kuna watu hawafanyi ya Mungu, wanafanya ya kwao. Nikaanza kufanya yale Mungu aliyotaka kuyafanya, na nitaendelea kuyafanya mpaka Yesu atakaporudi. Na ndio maana wewe sijui tangu ulipoamini Yesu nini kilifanyika katika maisha yako. Mungu anawapenda watu na mimi ninawapenda kwa jina la Yesu. Nimesema Yesu alitoa maisha yake na mimi nimetoa maisha yangu kwenu kuihubiri injili ya Yesu Kristo wakati usiofaa na wakati unaofaa. Nimetoa maisha hivyo hivyo unavyoniona ndivyo mimi nimetoa maisha, kazi ya Bwana. Haleluya! Maana kama Yesu alitoa maisha yake kwa ajili ya wengine, kila mtu aliyezaliwa mara ya pili lazima maisha yake ayatoe kwa ajili ya wengine, kuambia habari ya ufalme, kuambia habari ya wokovu, kuambia habari ya Yesu Kristo, watu waokolewe. Watu waliozaliwa mara ya pili wanahubiri Injili, wanawashuhudia watu kuja kwa Yesu Kristo aliye hai. Kikuta kanisa, mtu anatoka kanisani hajamwambia hata mmoja, karibu kanisani, karibu nyumbani mwa Bwana, karibu kwa Yesu. Unakuwa na maswali naye katika, unakuwa na ajenda naye katika maisha yake. Wote waliozaliwa mara pili wana ajenda katika maisha yao.
Yesu aliwaambia umuhimu wa Yesu, umuhimu wa kuzaliwa mara ya pili. Na mimi tunawaeleza umuhimu leo wa kuzaliwa mara ya pili una maana gani. Yesu alisema chagua uzima katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Niombe tusimame, nisome neno la Bwana. Unaposimama kwa utulivu, naomba nisome neno hili, ndio tunahitimisha nalo leo. Baada ya hapo tutakwenda kuomba. Baada ya kuimba tutaenda kuomba. Yohana 3 mstari wa kwanza hadi wa 7, nisome tu mwisho hapa. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimwijia ye usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Tuimbe wimbo huo.
Wamwendea Yesu kwa
Kama kuna mtu anahitaji kuomba pamoja nasi, nafasi nzuri ya kusogea mbele zetu kwenda kuomba.
Imba kwa kumaanisha.
Tunakwenda kuomba. Wewe njoo tu. Wewe njoo tu. Njoo tu, usiogope. Asante sana mama. Asante sana. Tunahitaji maombi sana. Njoo tu wewe, njoo tu. Asante sana. Njoo tu. Njoo tu, usiogope. Kuzaliwa la pili, somo au baada hii. Tunaomba Mungu itubariki sisi sote. Tuipokee kama neno lako linavyosema, unachotufundisha lituondoe hatua kwenda hatua nyingine. Maana wengi wana maswali mengi, lakini sisi Mungu umetufunulia siri ya kujua mambo haya.
Tunaomba Yesu Kristo neno lako lipate neema na kibali machoni pa watu hawa wanaotufuatilia katika InlandTV, wapate neema hiyo ya kujua maana ya kuzaliwa mara pili na umuhimu wake. Leo tunatoa moja ambayo tumezungumza. Bwana Yesu, achia neema yako juu yao. Asante Baba, maana hupendi kuona hata mtu mmoja anapotea, bali kila mtu mmoja unahakikisha kwamba anafikia toba yako, anaofikiria ufalme wako. Pokea sifa na utukufu Yesu, maana unastahili kuabudiwa na kutukuzwa. Na sasa wote tuseme amen. Chapa makofi kwa Bwana aliye hai. Tuketi wengine tuombee walioko mbele ya mahali hapa. Asante Yesu. Mchungaji wasalishe sala toba, tuombe pamoja na wao.
Tukiwa mbele za Bwana,
Asante Yesu.
tunahitaji tuone maisha yetu yakizaliwa upya.
Asante Yesu.
Hivyo tukiri mbele za Bwana kumaanisha kwamba sisi hatuwezi kujiokoa wenyewe, lakini yupo Mungu pekee.